Unahitaji kazi?
Ndio bosi, nahitaji.
Unataka kuendelea kuishi pale?
Ndio bosi.
Hii simu ya nani?
Yapita.
Kwa nini iko hapa?
Bosi, mimi sijui.
Iko hapa kwa sababu inafanya kila kitu na wewe hujawahi kuongopa.
Ndio bosi.
Huongopaji.
Kweli bosi.
Sio, na unafahamu ninavyokupenda wewe na ninavyokukubali katika kazi.
Sawa sawa bosi.
Sawa. Kwa hiyo hebu mpe ushirikiano wako huyu. Ni jambo dogo tunataka tulijue na tulijenge tu basi.
Sawa sawa.
Toa ushirikiano wako. Sio, unanielewa vizuri?
Ehe, unafahamu ukaribu wao?
Mimi naufahamu.
Yes, ehe, wana mahusiano.
Ndio.
Si unaona mzee? Nilikwambia
Vipi labda
uhusiano wa namna gani yani?
Kwa ninavyoelewa wana mahusiano ya kimapenzi. Nadhani sasa hivi miezi 4 imepita.
Sasa wewe mbona siku zote hizo na huniambii mimi na tunakaa wote pale?
Oh, si ulikuwa uniulizi bosi?
Mpaka nikuulize. Wewe unaona kabisa baba yako anasalitiwa na mtu ambaye unajua kabisa huyu analipa. Kwa nini usiniulize? Usiniambie baba kuna A, B, C na D. Si ndio iko hivyo? Kwa nini hujafanya hivyo?
Ndio.
Mimi nilihisi unajua bosi.
Haruna, najuaje? Najuaje? Unaweza kujua vipi wewe? Mimi ninacheza ndani, nitajua mapungufu yangu dhidi ya kocha nje au watazamaji?
Kwa sababu
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Una mahusiano na wewe bosi wako mke wa mzee?
Asilani abadani, sitoki na mama, sina mahusiano na mama.
Kila kitu tumeona.
Namheshimu mama yangu ni bosi wangu.
Kila kitu tumeona. Sasa unabisha nini kaka?
Kwani sitoki naye?
Kila kitu tumeona.
Unalazimisha sasa.
Sasa huyo aliyokuwa anachat naye kupitia namba yako ni nani?
Maana unalazimisha.
Eh? Aliyekuwa basi anachat naye huyo mwanamke kupitia namba yako ni nani? Ni nani? Sikia mzee, ngojea. Yaani tusifanye kama tunamuonea. Sisi tuende kwa haki zaidi. Wewe umesema una wafanyakazi wawili.
Hey.
Kama huyo anatembea na mke wako, nahisi hata huyo mwingine atakuwa anajua. Kwa sababu vijana sawa, sisi vijana ni watu wa kuambiana, ni watu wa kushare.
Yuko huyu na Haruna. Huyu Haruna ni mpole sana.
Hebu mpigie Haruna. Yaani tusimuite hapa mke wako tukiwa hatuna uhakika wa 100%. Muite Haruna tumzungumze naye. Haruna anaweza kaweka wazi mambo bayana. Mpigie Haruna aje hapa. Lakini unachokifanya Peter, unakosea, unatusumbua, lakini kila kitu kipo wazi. Mpigie Haruna mzee wangu, muite aje hapa. Haruna tutazungumza naye vizuri zaidi.
Sasa ni nani amemvua mwenzie nguo? Kama sio wewe. Ulikuwa unamwamini huyu? Mbona ushenzi wako?
Ulikuwa unasema sijui mimi nitawadhalilisha.
Kumbe unaniletea mimi ni upuuzi.
Kumbe ulikuwa unajua kila kitu kaka kinachoendelea.
Unaficha makucha yako.
Yaani kumbe ulikuwa unakataa vile kaka, ulikuwa unajua kabisa ulichokifanya. Kabisa kweli kaka?
Sitoki na mama Ivan, nikwambie.
Eh?
Sitoki na mama. Mimi sina mahusiano na mama.
Una mahusiano naye? Sawa, njoo njoo njoo. Ingia chumba kile. Eh bana, huyo ingia chumba hiko hapo. Kaeni naye hapo ndani. Inuka kaka, ingia pale chumbani pale. Usiondoke, yani huwezi kuondoka. Sikia.
Simu hata mpigie Haruna.
Mzee, kata kwanza hiyo simu. Kata kwanza hiyo simu. Hawezi mpigia. Sawa, simu yako mama moja.
Acha simu.
Simu yako moja, iache hapo.
Acha simu.
Mpe mzee huyo. Au kama muamini mzee nipe mimi.
Leta simu.
Chagua unampa nani
Leta simu.
Simu ya nini Ivan?
kati. Sasa simu sinabidi tubaki nayo sisi hapa.
Leta simu.
Sikia, alafu mbona unakuwa mkaidi hivyo ndugu yangu eh?
Simu ni ya kwangu lakini. Lakini simu ni ya kwangu.
Sasa ndio ya kwako, lakini wewe si una nani mzee anakuhisi unatembea na mke wake. Hebu tunamuita.
Sasa ananihisi vipi?
Sikia, sikia. Issue usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Tuachie basi hiyo simu. Wewe nenda unakopelekwa.
Ngojea.
Nipe simu kwanza.
Naomba uniache basi niende.
Ngoja, hebu simama kwanza hapo. Mbona unakuwa hivyo alafu mwanangu? Peter, mbona unakuwa hivyo? Mara moja hiyo simu. Mara moja. Yaani, mimi siichezei, siifungui, sifanyi, sijui hata pattern yako. Inakaa tu pale kwa lengo la wewe usije ukatoa taarifa hata kwa huyo mama kwamba kuna 1 2 3. Usije ukafanya hivyo. Mzee, ngoja aingie chumba hiki huko kwanza. Njoo kaka. Ingia chumba hiko hapa. Chumba hiko hapa. Ingia hapo. Huyo hapo ndani kaeni nani, kae naye, kuwa naye yani. Kuwa naye hapo ndani.
Umesikia mzee?
Hmm?
Sogea hapa mzee wangu. Kaa hapo, kaa. Kaa hapo. Pole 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 pole.
Bana. Kwanza hongera.
Nashukuru sana mzee wangu, lakini umenikwaza sana.
Hongera. Pole.
Ni hivyo tu, mkubwa akosei.
Hapana, sio kweli.
Vitendo ulivyokuwa unavifanya hapa sio vya kiungwana, kwa sababu mimi nilikwambia tulia.
Mapenzi hayana mzee wala
Sawa, hata kama mimi nilikwambia tulia, nilikuwa naelewa maana yangu nini nimemaanisha.
nayo kwangu.
Umeona? Lakini wewe unakuja kufanya vitu kama hivyo ambavyo sio sahihi. Huwezi ukamhukumu mtu mpaka kabla hajakiri kosa. Mtu hajakiri kosa huwezi kumhukumu. Mtu anatakiwa kosa alikiri yeye mwenyewe. Na hapa sisi
Mimi ndo nimemtoa kijijini. Yaani hii picha ya kwanza moja kwa moja mzino inanionyesha kabisa nimesalitiwa vya kutosha. Unajua ni miezi zaidi ya 5. Naona mabadiliko, naona mabadiliko.
watu kwenye haya mahusiano. Alafu huyo mtu ambaye anatembea na mke wako ndio kaenda kumpa kazi achunguze.
Alafu yuko ndani, alafu ninachoumia nikampa kazi yeye.
Yaani mtuhumiwa akampa kazi ya kipelelezi.
Yaani
Ila kujua hilo manake.
kesi ya nyani nimempa ngedere. Yaani hapo hapo ndani. Ndio maana
Kwa nini ulimchagua kumpa huyu na huyo sio yule Haruni?
nilimwamini sana huyu kuliko Haruni.
Au ndio unamwamini?
Yaani sana, kwa sababu huyu ni ana yani anaweza kwenda pale, yani yuko hivyo kuliko Haruni.
Amechangamka. Hatuwezi kumhukumu pasipo kujua ukweli kama ni kweli anatembea naye au la. Hivyo apigiwe Haruni. Afike Haruni.
Sawa, ila naomba unisamehe kwa yaliyotokea, kwa sababu ni sehemu ambayo ni involuntary action. Sio matendo hiari, sikupenda pia. Haruni, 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 Haruni.
Mpigie Haruni mwambie afike hapa. Naamini kama kweli huyu anatembea naye, Haruni atakuwa anajua. Na kama atembei naye, Haruni atakuwa anajua. Kwa kuwa yeye sio kosa lake, itakuwa rahisi kumshawishi kusema ukweli. Ila huyu mwenye kosa hawezi kukubali. Hawezi kukubali, na hatuna mbinu ya kumchukulia zaidi kumshawishi akubali kwamba utamfanya kitu gani eti ndo akubali. No, hatuna. Sisi tunatumia mdomo tu na mic haiwezi kutosha. Mwite Haruni, mpe vitisho vitisho, hata nitakufukuza kazi, sijui nitakufanyaje, vitu kama hivyo. Naamini
Haruni,
Naam bosi.
marhaba, vipi?
Salama, habari za hapo nyumbani?
Mimi nimeshatoka mbona muda mwingi. Wewe kwani ulienda wapi? Ulienda kule kwenye viwanja nawe?
Nilienda kule Kibaha kwenye kiwanja, naenda kumuonyesha mtu mmoja hapo, nimchukua kwenda naye.
Sasa hivi kwa hiyo uko wapi?
Sasa hivi niko ndo natoka huko, nimefika hapa niko stendi hapa.
Umeshatoka. Sasa sikia bwana, kama umeshatoka najua utakuwa huko mjini karibia hapa.
Ndio.
Sasa iko hivi.
Ndio bosi.
Nyumbani pale kwanza ulipaacha vipi? Maana
Pale nipate salama tu, alikuwepo nani mama hapo.
aha. Okay. Ndugu yako yule alikuwa ametoka eh?
Naye alikuwa ametoka.
Aha, basi sawa. Sasa
Ndio bosi.
na nitakuomba, mimi niko hapa Sinza.
Ndio.
Kwa hiyo hizo ruti zako najua huyo kwanza mlishiaje?
Yule mwenye amesema kiwanja kidogo kidogo.
Ha, kidogo. Sasa si ukamuonyesha kwengine chini kama kule,
Yeye alikuwa anahitaji kiwanja na
si ungemuonyesha kule chini kabisa kwenye eneo lile la kule.
kule alisema ni mbali kwa sababu ni mbali na barabara kule.
Basi achana nao. Sasa mimi nipo Sinza hapa kwa Remi. Ndo kwa Remi.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kunifuata hapa ili tuondoke wote nyumbani.
Ndio naweza. Ndio naweza.
Inawezekana eh? Basi na kusubiri hapa, usichelewe basi.
Sasa maeneo gani umesema?
Hapa kwa Remi. Wewe ukifika kwa Remi utanistua.
Haya bosi.
Haya, utaniambia hapo nijue nikufuate au nikuelekeze.
Haya, chapo hapo nakuja.
Haya, poa.
Sawa.
Huyu ni kijana wangu, huyu ndo huyo mpole nakwambia, naye amechukua mteja. Nimewapa yani uhuru kabisa, watafute wateja waelewane. Changu mniletee pesa yangu hii basi. Si mbona mpaka benki namruhusu aende akaweke hela kwenye akaunti.
na mke yeye ni mke wako, usifanye hivyo mzee, utavunja simu yako bure. Kwa hiyo mke wako na yeye ni mtu wa tabia hizo za vijana vijana. Usikute unamlaumu yule kijana bure, usikute ameshawishiwa na mke wako. Usikute amerubuniwa, kwa sababu kibinadamu naenda kwenye uhalisia zaidi.
Yaani mke wangu hizo
Hata mimi leo hii niwe natoka kijijini kwetu hakuna maisha, njaa kali, nikafika sehemu nimekaa, alafu nikute mama mwenye nyumba pale ananishawishi na maisha mazuri, hela nini, siwezi kuchomoa.
sawa, lakini
Kwa hiyo tusije tukaangalia sana jicho la kumlaumu huyu kijana, kwa sababu mwisho wa siku si vijana tunakuwa na hamu tu ya kufanikiwa kimaisha. Haimaanishi kwamba kuna wanawake wengine tunatembea nao tunawapenda.
Kaka, maisha ya mke wangu mimi, maisha ya mke wangu mimi ndio nayashangaa hapa.
Hatuwapendi, ila basi tu.
Si unanielewa?
Hakuwa hivi.
Yaani hayupo tangu ni kabinti kale. Unajua sisi tulianza zamani nilikwambia. Yaani hakuwa na huo upuuzi upuuzi. Yaani ina maana anakuwa kama fenesi sasa, yaani anaharibika akiwa ukubwani. Si unanielewa vizuri? Hakuwa hivyo. Ndio maana umeona hata wale vijana nikawapa chumba pale. Kaeni hapo.
Akaona kanao nyumba moja.
Nimewaacha pale wakiwa na program zao wanatoka.
Kwa maana yake huyu jamaa alikuwa anakaa na nyumba moja na mke wako.
Sasa unaniuliza swali hilo tena?
Inawezekana tusimlaumu sana huyu kijana. Amekosea, kuna asilimia amekosea, ila asilimia nyingi nadhani mwenye makosa ni mke wako.
Nyumba yangu mimi ni kubwa. Unanielewa? Banda lao liko kule. Tofauti kabisa. Yaani ni umbali. Yaani lazima atoke kwenye geti kubwa ndio waje nyumbani kwangu.
Anapiga mzee, anapiga.
Anapiga.
Pokea, weka loudspeaker.
Harun.
Bosi.
Wapi?
Nimefika hapa Sinza kwa Levi kwenye mnara mwekundu hapa.
Aha, safi kabisa. Sasa hapo hapo kwenye mnara hapo kushoto hapo.
Ndio, ndio.
Kuna geti jeusi.
Sawa sawa.
Ingia hapo kwenye geti jeusi hapo unaona kuna kimlango kidogo.
Ngoja niangalie, ngoja. Nimeshaona hapo.
Mlango mdogo.
Sawa sawa.
Haya, wewe ingia tu moja kwa moja ndani.
Haya, haya bosi.
Haya.
Manake kama huyo anajua atatuambia ukweli. Kama anajua atatuambia ukweli.
Na huyu sio mkaidi, ni mpole. Sasa hata
Yule ulikuwa unajua ni mkaidi. Si ulikuwa unamsifia?
Mimi sikujua kama yule sio mkaidi, yule yuko sharp. Nasikia kuna mtu anagonga.
Karibu, karibu. Karibu. Karibu kaka, karibu. Karibu mpaka ndani.
Asante.
Karibu. Karibu. Karibu ukae hapa.
Karibu.
Asante sana.
Karibu sana. Karibu.
Mzee naomba ukae hapa. Haruni kaa hapa. Unaitwa Haruni eh? Sawa. Kaa hapa. Inakuwaje?
Safi, mambo yanaenda.
Fresh.
Safi.
Sawa. Kwanza kabisa tuna shoot kwa sababu tupo kwenye kipindi kinaitwa Maabara ya Mahusiano.
Sawa sawa.
Mzee hapa unamfahamu?
Namfahamu bosi wangu.
Sawa, ni bosi wako, si ndio?
Ndio.
Sawa, unamfahamu na yule kijana wako mwingine anaitwa nani?
Peter.
Peter unamfahamu?
Namfahamu blaza yangu, tunafanya naye kazi kwa pamoja.
Na mke wake mzee unamfahamu?
Namfahamu pia.
Bana, hapa kuna tatizo limetokea. Kwanza kabisa mzee alinitafuta, yeye alikuwa anahisi kuna usaliti ambao unafanywa na mke wake. Kwa hiyo katika kuhisi hicho kitu tukaja tukawa tumezungumza, baadaye akaniambia kwamba alipogundua mke, si mzee niweke kila kitu wazi.
Sema tu, sema.
Alipogundua kwamba mke wake anamsaliti akamjulisha Peter. Peter si unamfahamu?
Namfahamu.
Akamjulisha Peter na akampa kazi ya kumfuatilia mke wake ajue kama ni kweli anamsaliti au la. Lakini Peter ile kazi sijua ni aliifanya au hakuifanya. Imepita miezi 4 sasa. Kwa hiyo mzee alipokuja hapa tukamuita na Peter tukazungumza naye, umeona? Sasa baadaye tukagundua kwamba kuna namba ya mtu ambaye alikuwa anawasiliana na yule mama yenu ambaye ni mke wa mzee. Ila tulipoenda zaidi tukagundua Peter ndo alikuwa anawasiliana naye. Sasa nataka nikuulize maswali very specific. Jibu utanijibu ndio au hapana.
Karibu.
Unaufahamu ukaribu wa Peter na mke wa mzee?
Ukaribu kwa maana ipi labda unayomaanisha?
Yaani ukaribu wa kimahusiano ya mapenzi.
Hapana, siufahamu kwa kweli.
Sasa nikwambie kitu kimoja kwanza, usije ukatusumbua. Yaani usije ukazungumza kwa muktadha wa kuona kama unamtetea ikiwa si kila kitu tunajua.
Ndio.
Na hata simu ya Peter tuna simu yake. Unaujua ukaribu wote wa Peter na mke wa mzee?
Hapana, siufahamu.
Wana mahusiano?
Sijajua kwa kweli.
Mzee, labda muulize wewe mwenyewe.
Haruna, unahitaji kazi?
Ndio boss,
unataka kuendelea kuishi pale?
Ndio boss.
Hii simu ya nani?
Ya Peter.
Kwa nini iko hapa?
Bosi, mimi sijui.
Iko hapa kwa sababu inafanya kila kitu na wewe hujawahi kuongopa.
Ndio bosi.
Huongopaji.
Kweli bosi.
Sio, na unafahamu ninavyokupenda wewe na ninavyokukubali katika kazi.
Sawa sawa bosi.
Sawa. Kwa hiyo hebu mpe ushirikiano wako huyu. Ni jambo dogo tunataka tulijue na tulijenge tu basi.
Sawa sawa.
Toa ushirikiano wako. Sio, unanielewa vizuri?
Ehe, unafahamu ukaribu wao?
Mimi naufahamu.
Yes, ehe, wana mahusiano.
Ndio.
Si unaona mzee? Nilikwambia
Vipi labda
uhusiano wa namna gani yani?
Kwa ninavyoelewa wana mahusiano ya kimapenzi nadhani sasa hivi miezi 4 imepita.
Sasa wewe mbona siku zote hizo na huniambii mimi na tunakaa wote pale?
Oh, si ulikuwa uniulizi bosi.
Mpaka nikuulize. Wewe unaona kabisa baba yako anasalitiwa na mtu ambaye unajua kabisa huyu analipa. Kwa nini usiniulize, usiniambie baba kuna A, B, C na D? Si ndio iko hivyo? Kwa nini hujafanya hivyo?
Ndio.
Mimi nilihisi unajua bosi.
Haruna, najuaje? Najuaje? Unaweza kujua vipi wewe? Mimi ninacheza ndani, nitajua mapungufu yangu dhidi ya kocha nje au watazamaji?
Kwa sababu hukutaka pia kunishirikisha hapo, ungeshanishirikisha kila kitu ningekwambia bosi.
Nikushirikishe vipi labda? Kwamba mlinde mamako. Haruna, mbona nawe unanikosea mwanangu?
Samehe bosi.
Kwa hiyo ni kweli kabisa unathibitisha kwamba wana hayo mahusiano.
Ni kweli.
Kwa nini sasa kumpa taarifa huyu mzee?
Pale pale narudia kwa sababu hakuniuliza na pia hakutaka kunishirikisha, badala yake alimshirikisha Peter atafute huo ufumbuzi.
Kwa hiyo Peter alikwambia kwamba huyu mzee amempa hiyo kazi.
Alikuja akaniambia baadaye.
Kwa hiyo labda akasemaje baada ya kuona amepewa hiyo kazi na mzee akakwambiaje labda?
Peter alisema tubane siri kwa sababu ikivumbulika mapema yeye anaweza akakosa kazi.
Sasa ishavumbulika, wewe nawe kazi utakuwa nayo?
Kwa sababu mimi sina kosa bosi.
Ulijui kosa lako? Umeshindwa kuniambia mimi ule ukweli kabisa kwamba baba kuna A, B, C, D hapa nyumbani hapapo salama. Umeshindwa kusema, na wewe ni mtoto wa kiume.
Mimi nilihisi unajua bosi.
Ulihisi unajua, yani ulihisi kwa namna gani ikiwa yeye ndio mke wake? Kwa hiyo angekuwa anajua asingechukua hatua au angemwambia Peter afuatilie?
Nilihisi hizo ni geresha tu, kwa sababu mtu tunakaa naye mle ndani na vitendo alivyokuwa akivionyesha dhahiri shairi ilionekana moja kwa moja labda na mzee anafahamu.
Yaani walikuwa wanaonyesha vitendo gani?
Vitendo vingi tu kama vile kukumbatiana.
Walikuwa wanakumbatiana kabisa na wewe unaona.
Sasa bosi, mimi nifanyeje?
Kwani nani alikuleta? Nani kakutoa kijijini? Niambie, ni nani amekutoa kijijini? Nani Haruna? Nani?
Ni wewe bosi.
Si nimekutoa wewe, wewe nimekutoa tena, nimeanza wewe nikamleta na mwenzio Peter, lakini nikamwona Peter kidogo ana ushapu nika. Kwa hiyo wewe na upole wako na uchunguzi umeshindwa kuniambia baba hapa nyumbani hapako salama. Kweli Haruna?
Bosi, nilikatazwa bosi. Sinilaumu bosi.
Na nani kakukataza?
Peter inikataza kusema.
Ndio anayekulipa pesa pale nyumbani. Yaani unafanya kazi zile unazofanya kazi za Peter.
Sio hivyo bosi, nisamee bosi kwa kuchelewesha kukupatia jibu.
Nimfanye nini huyu mtoto?
Kwa manake tusingekuita pale kukuuliza usingesema manake.
Lingeendelea tu. Yaani mimi niendelee kupigika.
Nadhani ilikuwa swala la muda tu ningesema.
Ungesemaje? Sasa mwanangu kitu cha miezi 5 sijui 4 hadi leo hujasema kweli?
Hey.
Na mimi pia nilikuwa naitafutia ufumbuzi.
Wewe ulikuwa unatafutia ufumbuzi, tunasema ulikuwa unajua kila kitu.
Sasa maneno tu nilikuwa nataka nijiridhishe, niwaone labda kweli wanafanya tendo. Maneno yalikuwa si
Ha! Yaani uone kabisa hivi kweli kaka, ushuhudie tendo hivi.
Yaani wewe ni mjinga kabisa wewe.
Ule ni mpira kwamba labda una mashabiki.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.